Mtazamaji wa UhondoTV, karibu. Hii ni Uhondo Michezoni, ripoti na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo, lakini pia na taarifa mbalimbali za kijamii zikiwemo matukio mbalimbali. Hicho ni kitu ambacho unaweza ukakifanya. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni kuelekea kwenye mchezo wa fainali raundi ya pili kombe la shirikisho barani Afrika ambao tunasema kwamba ni CAF Confederation League Cup, mchezo ambao unapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar tarehe 25 mwezi wa 5 2025. Sasa ni kipi ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba Sports kutokea pale visiwani Zanzibar? Uhondo TV tumeweza kuona tuweze kuletea tukio kubwa ambalo linaendelea kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, naweza kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Uhondo TV. Nimeona Uhondo TV tumeona tuweze kuletea highlights ambazo zinaendelea katika siku kubwa ya leo, lakini pia tuweze kujulisha kwamba ni matukio yapi ambayo yanaendelea, namna ambavyo unaona mtazamaji wa Uhondo TV. Hawa ni magolikipa wa klabu ya Simba Sports, yupo Moussa Pinpin Camara, golikipa kutokea timu ya taifa ya Guinea, lakini golikipa namba moja wa timu ya Simba Sports Club unaweza ukasema hivyo, na hapa yupo kwenye mazoezi kwa kiasi kubwa, ile ambayo tumekuwa tunasema kwamba technical fitness, na ni kitu ambacho kinawashtua watu wengi, lakini huyu ni Tanzania One Aishi Salum Manula, namna ambavyo unamuona baada ya muda mrefu, lakini leo ameweza kurejea mazoezini kwa kiasi kubwa, na hii ni kuelekea kwenye fainali. Hakuna kitu ambacho Aishi Salum Manula anaweza kusema kwamba hajakifanya. Mmoja kati ya top talent golikipa ambaye ana uwezo mkubwa, huyu ni Moussa Pinpin Camara akiwa na Ali Salim. Kumbuka Ali Salim golikipa namba 3 wa klabu ya Simba Sports, na hapa yupo kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa fainali. Hawa ni magolikipa wa Simba ambao wameonekana kuwa superb, golikipa namba 1 Moussa Pinpin Camara, lakini pia Tanzania 1 ambaye ni Aishi Salum Manula, lakini yupo Ali Salim miongoni mwa magolikipa ambao wameonekana kuwa superb. Kumbuka golikipa namba 4 wa klabu ya Simba ni Hussein Abed, lakini pia ni magolikipa ambao wameonekana kuwa superb. Ni maandalizi makubwa kuelekea kwenye mchezo wa fainali, namna ambavyo unaona magolikipa ambao wameonekana kuwa superb, international class goalkeeper ambaye ni Moussa Pinpin Camara, kile kitu ambacho amekuwa anakifanya uwezi ukakibeza. Lakini pia Ali Salim kuna namna ambavyo ameprove kwa kiasi gani kwamba ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa, golikipa ambaye anaweza akaisaidia timu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. About saving penalty, pia ni magolikipa ambao wameonekana kuwa superb. Huyu pia ni coach wa Simba Sports Club magolikipa, namna ambavyo unamuona Aishi Salum Manula ambaye ni Tanzania One golikipa pia ambaye ameonekana kuwa superb golikipa wa Simba. Huyu pia ni Abedi, tunamwamini kwamba golikipa na mwenyewe ambaye ana uwezo mkubwa, lakini wamekuwa kwenye ule mwendelezo wa kufanya matukio mbalimbali, lakini hii ni intention kuelekea kwenye mchezo wa final ambao tunaamini kwamba Simba magolikipa wanne, yeyote ambaye akipata nafasi ya kwanza, of course tunaamini kwamba kuna kitu ambacho anaweza akakiprove kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Siwezi kubeza kiwango cha mtu kama Moussa Pinpin Camara, lakini angalia technical bench, unamwona mtu kama Fadlu Davids, kocha ambaye ameonekana kuwa superb, na hao ni wachezaji ambao wapo kwenye tizi wakielekea kwenye mchezo wa fainali au maandalizi makubwa ya mchezo wa fainali. Akina Duchu unaona, akina Christian Leonel Ateba, akina Jean Charles Ahoua, Chamo pia Mavambo, namna ambavyo akina Yusuf Kagoma, wakina Elie Mpanzu wapo kwenye maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa fainali, lakini unaweza ukasema kwamba ni Simba ambayo ina maandalizi makubwa. Christian Leonel Ateba striker bora kabisa ambaye ameonekana kuwa superb, lakini angalia mtu kama Deborah Fernandez Mavambo, Mohamed Hussein Zimbwe ambaye amekuwa kwenye maandalizi ya kufanya matukio mbalimbali, lakini pia Shomize Shomari Kapombe, angalia akina Fabrice Luamba Ngoma ambao wana ubora kwa kiasi kubwa, Yusuf Kagoma kiunga ambaye ameonekana kuwa superb, na huyu Sio mwingine ni Christian Lia Ateba ambaye anatumika kwenye eneo la final side ndani ya Simba Sports Club. Ateba pia Mavambo wote wakina Steven Desse Mukwala ambao wapo kwenye eneo la final side. Angalia coach namna ambavyo anatazama wachezaji wa Simba wakiwa wanaendelea mazoezi. Angalia mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye amefanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa kipindi yupo Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini kia kipindi yupo na AS Vita na Simba Sports Club pamoja na timu zingine ambazo amefanikiwa kuzitumika kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo ni maandalizi makubwa ambayo Simba wanayafanya, lakini hii ni fainali ya kibabe, fainali ambayo inahitaji wachezaji waweze kuonesha ule ubora ambao wanao, na hawa ni attacking midfield ambao tunasema kwamba ni viungo washambuliaji wa Simba, lakini pia yupo Fabrice Luamba Ngoma ambaye anatumika kwenye eneo la kiungo, tunasema kwamba kiungo wa chini, deep playmaker ambao amekuwa anafanya kazi kubwa. Chamo pia kwenye eneo la defensive ya Simba, lakini angalia kwenye eneo la defensive pia, angalia mtu kama Che Fondoh Malone, akina Kijiri kwenye eneo la flanks ambao tunasema kwamba fullback, lakini pia angalia akina Kapombe na wenyewe wamekuwa wanacheza kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo nafikiri ni kama mwendelezo mzuri ambao Simba tayari wameshajipata kujua kitu gani ambacho wanakifanya, kwa sababu na Berkane sio timu ya kawaida. Mtazamaji wa Uhondo TV, kikubwa ambacho na kushauri usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment iweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, Aidan Jeremia. Unaweza ukatufuatilia Uhondo TV uweze kujipatia matukio mbalimbali ya kimichezo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata kupitia Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Aidan Jeremiah.